Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika TV yako ya Ebeneza TV. Siku ya leo niko huku Gezaulole. Kuna vitu ambavyo kanisa la Mlima wa Moto Gezaulole, kuna vitu ambavyo tunataka uvijue kwa nini tuko mahali hapa. Tuliongozana na Bishop Rose Mgeta, ameweza kufika mahali hapa. Sasa kuna baadhi ya wazee wa kanisa wa Mlima wa Moto Mikocheni B ambao wameongozana naye, wanataka wazungumze mawili matatu ujio wa Bishop Rose Mgeta katika kanisa hili la Gezaulole Mlima wa Moto hapa Dar es Salaam jijini, hapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana.
Unazungumziaje ujio wa Bishop? Labda ungejitambulisha na unazungumziaje ujio wa Bishop Rose Mgeta katika kanisa la Mlima wa Moto Gezaulole?
Amina. Kwanza kabisa naitwa Sofia Mrs. Edi Kibona, mzee wa kanisa Mlima wa Moto. Ujio wa Bishop kuja katika kanisa hili la Gezaulole ni sehemu pia ya kimaandiko katika kutia moyo huduma ambazo ziko nje ya makao makuu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana hasa katika ulimwengu wa roho. Unajua unapokuwa umezaa watoto alafu kawaweka mahali fulani halafu wakakosa huduma, ni sana mtoto wa kawaida kukosa chakula. Kwa hiyo kuna matatizo mengi ambayo mtoto akikosa chakula anaweza kupata magonjwa ya safura pia, na kiroho iko hivyo. Kwa hiyo kiongozi kama kiongozi ambaye ni kiongozi wa makanisa Mlima wa Moto anapokuwa anatenga ziara kama hizi ni mpango wa Mungu kabisa kuhakikisha kwamba hizi huduma zinatiwa nguvu, lakini pia wachungaji kama wachungaji wanatiwa moyo wanaofanya kazi kwenye lile eneo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, tunamshukuru sana na Mungu aendelee kumtumia. Yeah.
Nini ungezungumza kwa wakazi wa Gezaulole kuhusiana na huduma hii ambayo iko chini ya Pastor Dickson Masima? Wewe kama wewe.
Amina. Kwanza kabisa nianze na waamini walioamini kabisa ambao wako katika kanisa la Mlima wa Moto. Wajue kabisa mchungaji kama mchungaji wetu Dickson hawezi kufanya kazi peke yake. Anawahitaji wao ili kuhakikisha kwamba hii kazi inasonga mbele. Lakini ili kuweza kuwafikia watu wakazi wa Gezaulole ni nia ya ndani ambayo waamini wa kanisa hili wanatakiwa kuwa nayo. Wao wanatakiwa kutoka nje kwenda kuzipeleka habari njema, kuhakikisha kwamba wanakuwa na mpango kamili kwamba kanisa linaweza kukua na kuongezeka. Ni kwa sababu kila mtu atakuwa amechukua nafasi yake na jukumu lake la kuhakikisha kwamba anamfikia mtu mmoja mmoja na kuweza kuimarisha huduma. Yeah.
Tukimalizia malizia, wewe umekuwa na Bishop Rose Mgeta kwa miaka mingi sana na kwa muda mrefu kabla hajawa bishop wa kanisa la Mlima wa Moto. Nini ambacho umekiona na umejifunza kwake? Najua kuna mafundisho mengi umejifunza, lakini kuna kitu ambacho wewe ukiona kwake unaona ni cha tofauti kabisa na kinakubariki.
Amina. Kwanza kabisa Bishop ambaye tuko naye sasa, tangia akiwa ni mchungaji alikuwa unique, tunaweza kusema. Alikuwa na kitu cha kipekee ambacho kila mtu alikuwa anawiwa kwanza kumsikia. Ingawa alikuwa hawezi kuwa na muda, hawezi kupata nafasi kubwa sana za kuweza kusikika. Lakini pale ambapo alikuwa anapata nafasi ya kusikika, hakuna mtu ambaye alikuwa habarikiwi na kazi yake. Na nafikiri neema ya Mungu huwa tunasema huwa inatosha yenyewe. Kwa kupitia hilo maanake Mungu alishamwandaa kwamba hatua zangu, tukianza hatua ya kwanza, ya pili, nani atafuata? Alishamwandaa tangia ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vile alivyokuwa anaandaliwa na safari aliyokuwa anaipitia, alikuwa anafaa kwa sasa kuwa katika kanisa la Mlima wa Moto. Na Mungu aendelee kumtia nguvu sana. Tunampenda sana.
Nikushukuru sana, najua uko busy na msafara wa Bishop Rose Mgeta, nikuache uendelee na majukumu.
Amina, Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.